Serikali wilaya ya Chunya imeingilia kati deni la wakulima wa tumbaku wanaodai malipo zaidi ya dola 200,000 baada ya wanunuzi wa kampuni ya Grand Tobacco kuchukua tumbaku bila kulipa kwa muda mrefu. Hivyo serikali kuamua kuwashikilia kwa mahojiano watu watatu ili kuwashinikiza kulipa madeni ya vyama vinne vya msingi, yani AMCOS. Mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Mayeka Simon Mayeka, ametoa ufafanuzi wa kina juu ya sakata hili.
Mimi naitwa Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya Chunya. Ninashukuru kwa swali ulilouliza. Wakulima kwa msimu uliopita mwaka jana walilipwa, isipokuwa kuna baadhi ya vyama vya msingi, kuna AMCOS kama nne ambazo ni kama Kalangali, Lieselo, Nkungungu na Kagera AMCOS, wao walibaki wanadai. Kampuni ya Grand Tobacco ndio ilinunua kwenye vyama hivi, kwa hiyo bado kuna fedha ambazo bado hawajalipwa kama dola 205,259.6. Bahati mbaya sana kwa hawa Grand Tobacco tumekuwa tukiwaita waje mezani, na nimetoa matamko mbalimbali kuambia waje tuongee, waeleze wanalipaje hii fedha ya wakulima. Wakulima wetu wamepata shida na kilimo msimu huu wamelima kwa shida sana kulingana na haya madeni. Haya madeni makubwa. Kwa mfano tu labda niseme Kalangali tu peke yao wanadai dola 50,210, Liesero wanadai dola 45, Nkungungu wanadai dola 27,336, Kagera AMCOS wanadai dola 82,961. Ukiangalia yote kwa jumla inakuwa ni dola 205,259. Lakini sambamba na hiyo hata halmashauri yenyewe bado inadai cess, kuna hii kodi ambayo ya manunuzi ni dola 9,534.46. Kwa hiyo ni hela nyingi. Sasa tumekuwa tukiwaita, ukiwapigia simu, lakini wamekuwa wakitoa ahadi nyingi ambazo hawazitimizi. Na hata mwisho tumetumia jitihada sana kuwaita waweze kuja hapa, tumetoa matamko lakini walikuwa bado hawajaja. Sasa tumefikia hatua baada ya matamko kuwa ni mengi, tukawatafuta waliko, tukawaita kwa nguvu sasa tukae tuzungumze. Maana tumeita kwa hiari, hawezi kuja, na wameitwa na wamefika viongozi watatu ambao bado mahojiano yanaendelea na baadaye wataachiwa ili kwa makubaliano kwamba waende wakatafute hiyo fedha na waje wawalipe wakulima wetu. Kwa hiyo kwa kweli hamna namna, sisi tunachohitaji ni fedha, walipe tu fedha wakulima. Wakulima wamevumilia vya kutosha na wamekuwa wavumilivu sana, na mpaka imefikia hatua wakadhani labda sisi viongozi wao hatuwasaidii labda, lakini kweli hili jambo tumehangaika nalo sana, na mpaka tumefikia hatua ya kuwatafuta huko waliko na kuwakamata na kuja kukubaliana sasa tukiwa mezani na kutoa makubaliano ya masharti, ili labda wakitoka hapa sasa wataenda kuwa serious, watafute hii fedha ya wakulima. Kwa vyama vingine vyote vilishalipwa, ni vyama vinne tu ambavyo vilibaki vinadai, ambavyo ni kama nilivyovitaja hapo juu. Nakushukuru sana kwa kweli, hili jambo la hii kampuni ya Grand Tobacco imetufanya sasa tuwe na mashaka sana, na mimi niseme tu ama kampuni ya kiraia ya Kitanzania, mimi nilidhani ndio ingelikuwa ni mwarobaini kwamba ni Watanzania wenzetu wanaweza kununua tumbaku, wanajenga uwezo, lakini tunaanza kuona ni kitu tofauti kabisa. Mimi Mheshimiwa Rais mwenyewe alitamani kuona makampuni ya wazawa ndio yanakuwa kinara kwenye ununuzi na yanaimarika. Lakini sasa ndio makampuni ambayo yanatufikisha hapa tulipo. Wananchi wanalalamika, wananchi wanakuwa na umaskini kwa fedha ambazo tayari walishachukua tumbaku. Mimi labda niwasisitize kwa makampuni ambayo yananunua tumbaku msimu huu. Hatutaki kuona hali iliyofanywa na Grand Tobacco ikijirudia. Na kwa kweli tutakuwa macho kila hatua. Na mimi nitoe tu wito pia hata kwa bodi ya tumbaku, nadhani kama kuna utaratibu ambao ulikuwa umezoeleka, tubadilishe utaratibu. Haiwezekani hawa watu wananunua tumbaku namna hii alafu wanapotea, tunaanza kusumbuka. Kuna dhamana, kuna vitu mbalimbali. Tuwe tunaona hizo dhamana ili tunawahi kuzikamata. Angalau itatusaidia kuwa na nidhamu. Wakulima wanateseka bila sababu.
Kutoka hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga MbeyaYetuOnlineTV.